Kusikia neno la Mungu? Una kiu ya kusikia neno la mwaka huu? Amen. Na kiu yako isiishie tu kusikia, no. Iishie kusema kwamba kumbe Mungu ndivyo alivyopanga mwaka huu kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Wapendwa, somo neno la kinabii mwaka huu ni fupi tu. Huu ni mwaka wa Shilo. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka wa, sema mwaka wa Shilo, na hiyo imeshiba ukielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nataka kuchukua simu yangu hapa nisome, kumbe simu yangu haipo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana nimeandika Bwana alichosema nami tarehe 26, no, tarehe 25 siku ya Christmas. Amen. Nilikuwa nasherehekea Christmas, lakini namuuliza sana Bwana, tunawaambia nini watoto wako? Neno gani umetuandalia la kutuongoza mwaka huu? Au lile lile, au usemi kitu kwamba tunajenga juu ya yale uliyoyanena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimefika, ikawa siku yangu ya kumtafakari Bwana usiku ule. Amen. Nimechelewa kulala, nasoma soma neno na kumsihi Bwana. Amen. Kwamba nini tamko lako kwa mwaka huu? Amen. Basi nikapitiwa katika usingizi kidogo, nikaona maono, nikamwona Hana, sema Hana. Hana akiwa na mwanae Samueli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hana akiwa kama amepiga magoti, lakini amemshika Samueli mtoto wake, yuko mbele za Bwana. Amen. Bwana akasema Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sauti ikasema na mimi kubwa, Shilo. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Haleluya. Akasema Shilo. Mwaka wa Shilo. Akasema Bwana inabidi nifafanulie vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mchana ule baada ya ibada ya siku ya Christmas, wakati bado pia nina maswali, Bwana aliniletea maandiko, andiko la Luka 4:14 mara mbili kupitia watumishi wawili tofauti ambao hata wafahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikashangaa sana. Huyu mmoja tulikuwa tunasikiliza ushuhuda na mama pale Tanzania. Wakati huo nimelisikia hiyo neno, nimeisoma, nimeangalia kile nimesoma kwa mtu mmoja Marekani. Wala siku si neno tu. Sasa hapo hapo baba akasema, angalia ushuhuda. Yule mtu akawa anashuhudia hapa, akasema tena neno lile lile. Akili kaketi pa. Unajua mbona unapokea pa. Hiyo neno nitasoma baadaye. Sasa usiku ule tena Bwana anasema namuona Hana akiwa na mwanae Samueli. Alafu sijui kulikuwa kama na dhabihu hapo au sadaka matoleo yake, lakini yuko mbele za Bwana. Bwana akaniambia Shilo. Bwana asifiwe sana. Nimemshukuru Bwana, lakini ilipokuja juzi kama baada ya siku mbili tatu nyuma, nimesahau hii kwa sababu nilikuwa sijaielewa vizuri sana. Amen. Sasa hivi Bwana anataka niseme nini? Ikaja tena ile picha pap, Shilo. Kamwambia Bwana, naomba details, nipe uchanganuzi vizuri. Mungu ni mwaminifu mpendwa, na hili ndio neno letu mwaka huu. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya.
Huu ni mwaka wa Shilo. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari ule wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 24 mpaka 28. Mstari wa 24 mpaka 28, Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema hivi: naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinja wakamchinjia huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa. Hapa wapi? Hapa wapi? Shilo. Amen. Mimi ndio yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa Shilo. Praise God. Wale Shilo kulikuwa kwanza kuna nyumba ya kuabudia, alafu kuna sanduku la agano. Amen. Nilisimama hapa karibu na wewe nikimwomba Bwana, niliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko Shilo. Praise God. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla tujaendelea kwa suspense amechelewa, lakini mpe hiyo notebook, labda ataweza kuandikia hiyo. Tulikuwa tunagawa notebook hapo kwa wachungaji yenye maandiko tu mawili ya neno la mwaka. Kwa hiyo na Pastor Peter kama ataingia basi nitampatia. Bwana akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tunaona ukisoma story hii toka mwanzo unaona kwamba hii familia ilikuwa na utaratibu wa kwenda huko Shilo kumwabudu Bwana na kumtolea dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ulikuwa ni utaratibu wa wana wa Israeli kukutana na Mungu wao huko Shilo kila mwaka. Of course ilikuwa kama mara tatu kwa mwaka. Amen. Wanakwenda kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Wanakwenda wakiwa na mbegu mbele za Bwana. Wanakwenda wakijua ni Mungu wao anayewapa mahitaji yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu aliyesema nami kwa maono yake, niliyemuona Hana yuko magotini na pamoja na mtoto wake amesimama mbele za Bwana, akasema Shilo. Amen. Na Hana anasema nilisimama hapa siku fulani nikamwomba Bwana mtoto huyu, na Mungu akanipa mtoto huyu. Nimekuja mbele zake hapa Shilo kumleta mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maneno hayo utatambua kwamba Mungu anataka awe Mungu wa majibu kwako. Mwaka huu ni Mungu wa majibu kwako. Yale magumu yaliyoshindikana, huyu ni Mungu wa majibu kwako. Swala la mtoto kwa Hana lilikuwa ni swala lililoshindikana. Haleluya! Alidhihakiwa kwa maneno ya kejeli na mke mwenzake Penina, au labda na wamama wengine mtaani. Amen. Kwa sababu jambo lile lilishindikana, na katika hali ya kimwili alijua haiwezekani, lakini Mungu wa Shilo aligeuza ile story ikawa ni jambo linalowezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Na kwa nini Mungu asijionyeshe Hana akiwa nyumbani kwake amepokea mtoto? No, kanionyesha akiwa Shilo, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa hekalu, mahali ambapo sanduku la agano lipo. Hana akiwa katika hali ya kuabudu anasema, Bwana, huyu umenibariki hapa Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunajifunza kwamba Bwana akikupa, amen, huwa na tabia ya kumwambia kwamba hiki Bwana chombo ni cha kwako, amen, ukitumie kama upendavyo. Ndivyo hapa alivyofanya kwamba huyu nimemleta kwako, atakaa na kutumika kwako, ni wa kwangu ndio, lakini wa Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Amen. Nitasoma tena maandiko haya. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinjia huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Maanake nini? Walitoa dhabihu. Amen. Wakamleta yule mtoto kwa Eli, akasema, e Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke, yule mwanamke, yule mwanamke. Ipo siku utasema mimi ndimi yule mwanamke, mimi ndimi yule mtu, mimi ndimi yule mtu. Haleluya! Maneno haya ni ya kumkumbusha nabii Eli kwa kuhani Eli. Kwa sababu gani? Ilishapita miaka. Mtoto anaachishwa kunyonya na miaka mingapi? Inawezekana hapa alikuwa na zaidi ya miaka 2 huyu mtoto. Amen. Inawezekana alikuwa tayari na miaka 2. Kwa hiyo lazima mkumbushe vizuri mtumishi wa Mungu, mimi ndiye mwanamke yule. Sasa watu wangapi wameingia hekaluni pale? Haleluya! Wangapi wameingia hekaluni pale? Lakini najua ushuhuda wake ni special. Mimi ndimi mwanamke yule niliyekuja kulia mahali hapa nikimwomba Bwana mtoto huyu, naye Bwana hakukaa kimya, alinibariki. Haleluya, haleluya! Ni mwaka wa Bwana kutokaa kimya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Akasema, e Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Wapendwa, naliomba nipewe mtoto huyu. Naona ni mwaka wa kujibiwa maombi specific. Ni mwaka wa kujibiwa maombi specific. Sema specific. Specific maana yake Kiswahili. Yaani lile unaloliomba lile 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 lile. Amen. Ni mwaka kumwambia Mungu nini hasa unahitaji specific. Kwa sababu kusema niliomba, mimi niliomba mtoto huyu. Niliomba mtoto huyu. Bwana asifiwe sana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba, sio dua zangu, dua yangu niliyomwomba. Hana alikuwa na ombi lake specific. Praise God, hallelujah. Yapo mengi ambayo Bwana atatenda, lakini hebu jaribu mwaka huu kumwambia Mungu ombi lako specific. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yapo mengi yatatenda, lakini hebu njoo kwa Bwana ombi lako specific, ambayo utasema nilimwomba Bwana jambo hili, naye Bwana ameijibu dua yangu. Haleluya! Na Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Hana hakustop kumwabudu Bwana, aliendelea kumwabudu Bwana huko Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, kuna mambo kadhaa ya kuelewa kuhusu Shilo, ili hata unaposema huu ni mwaka wa Shilo iwe na maana. Amen. Kwanza kabisa, huko Shilo sanduku la agano, amen, lilikuwa pale. Amen. Sanduku la agano, manake Mungu alikuwa hapo Shilo akikutana na watu wake. Mahali ambapo sanduku la agano lipo, manake Mungu wa dunia yote, Mungu wa maagano wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo yuko pale. Na wana wa Israeli walitambua hilo. Shilo palikuwa mahali ambapo Bwana alikutana na wana wa agano, akawapa waliohitaji, akawapa waliohitaji. Shilo palikuwa mahali ambapo Bwana Mungu mtunza maagano alikutana na wana wa agano, akawapa yale ambayo aliagana kuwapa. Praise God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipanga hapo, aliwapa zawadi zao. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini hii Shilo, amen, ilikuwa pia na maana ya mahali pa pumziko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shilo ilikuwa ni mahali pa pumziko. Sema pumziko. Maana ya Shilo ni mahali pa pumziko. Maana yake nini? Unapumzika alafu Bwana anafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Shilo ina maana ya gift from God, zawadi kutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa Mungu kukupa zawadi. Amen, haleluya. Ni mwaka wa Mungu kukupa nini? Zawadi. Zawadi maana yake Mungu amefurahi kukufurahisha. Ni mwaka wa Mungu kukupa zawadi. Praise God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mungu wa Shilo alikuwa ni Mungu mletaji wa furaha. Amen. Mungu mletaji wa furaha. Mungu mtendaji wa miujiza. Mungu anayebadilisha story. Oh, praise God. Haiwezekani watu wakuandikie story. No, no, no. Mungu ni Mungu anayebadilisha story. Ni mwaka wa story yako kubadilika. Mwaka wa story yako kuchange. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Alibadilisha story ya Hana kutoka kutokuwa na mtoto akawa na story mpya ya kuwa na mtoto aitwaye Samueli nabii. Haleluya, haleluya. Pokea kubadilisha story mwaka huu. Praise God. Ukakutana na Mungu wa Shilo mwaka huu. Mungu anayependa kukufurahisha, anayependa kukuona ukicheka, anayependa kukuona ukifurahi, anayependa kukuona umepumzika moyoni. Haleluya, haleluya. Bwana anakupa pumziko mwaka huu, ukauona utukufu wake upumzikapo. Akakutembelee Mungu wa Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Hapo Shilo ni mahali pa Bwana kuangalia watu wake. Bwana aliwaangalia watu wake hapo Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mahali pa Bwana kuangalia watu wake waombao na kuwapa majibu. Oh, praise God. Na kuwapa majibu. Ni mahali pa kupokea zawadi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana aliyesema huu ni mwaka wa Shilo anakutafuta akupe zawadi yako, ana furushi lako la kukupatia. Praise God. Analo neno la kukupatia, analo jambo la kukupa kucheka. Hapo Shilo nimesema ni mahali pa pumziko. Umetafuta sana kupumzisha akili yako, imechoka, mambo fulani imekuchosha, taabu nyingi. Bwana wa Shilo ametangaza ni mwaka wa pumziko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alisema kwenye Mathayo 11:28, njoo kwangu ewe usumbukaye na mwenye kulemewa na mizigo, mimi nitakupumzisha, mimi nitakupa pumziko. Una mzigo wa madeni, njoo kwa Bwana, ni mwaka wa kukupa pumziko. Una mzigo wa familia, njoo kwa Bwana, ni mwaka wa kukupa pumziko. Una mzigo wa maskini, Bwana anakuhitaji akupe pumziko. Ulali usiku na waza mambo mengi, Mungu wa Shilo ana majibu kwa ajili yako leo. Huu mwaka ni mwaka wa majibu, mwaka ambao Mungu anataka kupumzisha akili yako, yeye afanye kazi. Haleluya, haleluya. Umejaribu sana, sasa mwachie Mungu wa Shilo. Glory to God, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kikubwa Hana alifanya. Kama mapepo alishafugaga sana, hakupata mtoto. Amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda kama principles alishafanya principles nyingi, alifunga mara 10 na ngapi kila mwaka, lakini alikuleta majawabu. Haleluya. Lakini Mungu wa Shilo siku hiyo alilia tu, Bwana nakuhitaji, tafadhali, tafadhali. Bwana akampa jibu la moyo wake. Oh, praise God. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Haleluya, haleluya. Bwana anataka upumzishe akili yako. Amen. Ukae kimya. Yeye atakupigania. Amen, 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 amen. Adui wengi wamezunguka, Bwana atakupigania. Kwa sababu anasema usisumbuke, mwachie yeye, hiyo vita ni ya kwake, atakupigania. Praise God, haleluya. Bwana anataka awafyeke maadui zako, alafu ubaki ukiwa na raha, ubaki ukiwa na raha, ubaki ukiwa na raha. Oh, glory to God. Kutoka 14 mstari wa 13 na 14. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo watu walishanusanusa kidogo. Praise God. Hili ni kanisa la manabii. Praise God. Haleluya. Kutoka 14, 13 mpaka 14. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena milele. Mungu anataka aliondoe tatizo lako usilione tena. Naomba malizie, usilione tena milele. Kama unataka liondoke leo alafu kesho lirudi, sema. Mungu aliwaambia hili tatizo hawa wanaowaona hawa leo nashughulika nao, wewe hautafanya lolote, niachie mimi, nitamfyekelea adui yako mbali, hautamuona tena milele. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya pale waliimba farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosa baharini. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa adui yako kutoswa baharini, kuzama kilindini. Ni mwaka kumwimbia Bwana na kusema farasi na mpanda farasi, Bwana amewatupa baharini. Adui ametupwa baharini, hautakutana naye tena milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa anasema msiogope. Mungu wa Shilo leo anasema usiogope, kwa sababu anataka wewe utulie, upumzike, yeye abebe zigo lako, yeye Pambane vita vyako, tulia, usimame tu ukauone wokovu wa Bwana atakaofanya hivi leo. Kwa maana hao waliokusumbua siku zote unaowaona bado leo hautawaona tena milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko hapa kutoa unabii mpendwa. Tatizo lililosumbua maisha yako siku nyingi, leo mwaka huu Bwana akushughulikie na hautakutana nalo tena milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Hana kukutana tena na dharau. Amen. Alikutana na heshima. Watu ilibidi wabadili lugha, wamwite aliyebarikiwa. Oh, praise God. Aibu yake hakukutana nayo tena milele. Dharau, kejeli hakukutana nazo tena milele. Yule adui alizamishwa baharini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakuambia mtumishi wa Mungu, adui, masumbufu yaliyokutesa wewe hautayaona tena milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Utahitaji kusimama tu kimya, mwangalie ajuaye kupambana. Wewe vita vilishakushinda. Mwache Bwana, mwalike Bwana. Wewe jukumu lako ni kwenda tu pale Shilo. Ingia Shilo, ingia Shilo, ingia Shilo. Bwana atafanya kazi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, we give you praise, Lord. Oh, we give you praise, Lord. Ni mwaka wa Bwana mwenyewe kupigana vita. Ni mwaka wa Mungu wa vita kupigana. Yuko Mungu anaitwa Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Ana majeshi aina ya silaha zote. Huyo amesema mwaka huu anakwenda kukupigania. Haleluya. Aliyeshika chako hata wewe ukalia masikini, Mungu wa vita aenda kumpora kwa nguvu na kukumilikisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu wa vita, the Lord of hosts, anaitwa Jehova, Jehova Sabaoth. Haleluya, Jehova Sabaoth. Huyo atapigana vita kwa ajili yako. Haleluya. Maana ana wivu kwa ajili yako. Haleluya. Ana wivu kwa ajili yako. Ana wivu, atapigana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wewe kazi yako itakuwa ni kukaa kimya ukimsifu Bwana tu. Amen. Kwa sababu mbingu itakuwa imeingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utamwona Bwana akipigana kama Yehoshafati aliyesimama akizingirwa na maadui kemkem asiweze kuwapiga. Haleluya, haleluya. Akaambiwa wewe simama tu. Hebu angalia hiyo Nyakati wa Pili 20:17. Nyakati wa Pili 20:17. Haleluya. Nyakati wa Pili 20:17. Baada ya wana wa Israeli kumlilia Mungu awaokoe na huyo adui, Mungu akasema, mstari wa 17. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yehoshafati. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu Bwana wa majeshi yuko pamoja nanyi. Haleluya, haleluya. Wewe, huu ni mwaka wa kumsifu Bwana. Amen. Huu ni mwaka wa kusimama kumwacha Bwana apigane vita vilivyokusumbua. Haleluya, haleluya. Yeye anajua mbinu za kufanya nayo, anajua namna ya kumshinda haya mambo. Atapigana vita vyako, atakupa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo anaitwa Mungu wa Shilo. Sema Shilo. Sema tena Shilo. Haleluya.
Haleluya. Kwa nini Shilo? Amen. Tumeshasikia sikia sana watu wanaenda kambi kunaitwa Shilo. Wanakwenda Shilo. Tumesikia eh? Lakini kwa nini Shilo? Wapendwa, kuna siri Bwana amenionyesha leo. Praise God. Wapendwa, Shilo ni Bwana mwenyewe. Haleluya, haleluya. Shilo ni Bwana mwenyewe. Shilo ni Bwana mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunaposema huu ni mwaka wa Shilo, maana ni mwaka wa Bwana mwenyewe. Praise God. Shilo ni Bwana mwenyewe. Angalia Mwanzo 49 mstari wa 10. Wakati Yakobo anawabariki wanawe, aliongea maneno ya kinabii. Amen. Mwanzo 49 mstari wa 10, wakati anambariki Yuda. Ukiangalia pale mstari wa 8, 9, unaona anataja Yuda. Yuda, ndugu zako watakusifu, wewe utakuwa mkuu, sijui mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Amen. Wana wa baba zako watakuinamia. Huo mstari wa 8. Yuda ni mwana simba. Unaona anaongea habari za Yesu, ndio? Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Sasa mstari wa 10, fimbo ya enzi au fimbo ya kifalme, maanake ofisi ya kifalme haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, maanake hataondoka hata atakapokuja yeye. Sema yeye. Hii yeye ni herufi kubwa. Hata atakapokuja yeye mwenye milki, amen, ambaye mataifa watamtii. Hata ukiangalia tafsiri zingine na hata tafsiri nyingi za Kiingereza, hii yeye mwenye milki anasema hata atakapokuja Shilo. Praise God. Hallelujah. Hii yeye mwenye kumiliki, huyu ni mfalme, lakini neno hili katika lugha ya Kiebrania ni Shilo. Kwa hiyo neno Shilo kwa mara ya kwanza kabisa, lipigie tu mstari hili neno lote, yeye mwenye milki. Hili neno yeye mwenye milki, hilo neno pembeni pale andika Shilo. Amen. Ukiangalia tafsiri za Kiingereza nyingi zinaandika kabisa hata atakapokuja Shilo, amen, ambaye anasema ambaye mataifa watamtii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wafalme hawatakoma Yuda. Amen. Haleluya. Ndivyo anachosema huyu Bwana. Utawala utakoma na huyu Yuda atakuwa hapo mwanzo amesema ni mwana simba, sijui amejituliza, atakomesha adui zake. Aliyekomesha adui ni Yesu. Haleluya. Alimpanda kichwa yule adui mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yakobo akiongozwa na Roho anaachilia hizi maneno ya kinabii, anasema haya mambo yatakwenda mpaka Shilo atakapokuja mwenyewe, ambaye huyu Shilo ata watu wote watamtii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Au watu watamfuata. Kwa hiyo Shilo ni mtu. Amen. Au Shilo tuseme nini? Ni mtu au tuseme nini? Ni roho au ni Bwana? Amen. Shilo ni Bwana mwenyewe. Hilo neno lilitamka Yakobo enzi hizo mwanzoni kabisa. Oh, praise God. Kwa hiyo Shilo ni Bwana mwenyewe. Kwa nini Shilo? Mungu anataka tumwangalie yeye mwenyewe, kwa sababu Shilo ni Bwana mwenyewe. Hana alipokwenda Shilo akalia, alikwenda mbele ya kiti cha enzi chenyewe akalia na akapokea mahitaji yake, kwa sababu amelia mbele ya Bwana mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa Wa imani Yakobo aliona hilo jambo la Shilo, alipewa hilo neno Shilo, kwamba aliona huyu Shilo atakuja kupitia kabila la Yuda. Haleluya, atakuja kupitia kabila la nani? La Yuda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yakobo alisema Shilo ndiye anayemiliki au anayetawala na watu watakusanyika kwake. Bwana asifiwe sana. Hizi ni baraka za Yuda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa Shilo yote yapata majibu. Kwa nini Shilo? Ni kwa sababu yote kwa Shilo yanapata majibu. Maana nguvu za Roho ndizo zifanyazo kazi. Huyu Shilo Bwana. Amen. Bwana anafanyaje kazi? Kwa nguvu za Roho. Sema kwa nguvu za Roho. Kwa nguvu za Roho. Kwa nguvu za Roho. Kwa nguvu za Roho. Sasa hapa ndio maneno yale maandiko ambayo Bwana alinipa kabla hajasema na mimi Shilo. Akisema na mimi kwamba nguvu za Roho. Haleluya. Huu ni mwaka wa nguvu za Roho kudhihirika. Nguvu za Roho kutenda kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende Luka sura ya 4 mstari wa 14, alafu tutasoma 18 mpaka 19. Luka sura ya 4 mstari wa 14. Nakumbuka Yesu baada ya kufunga amemaliza, Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Sema kwa nguvu za Roho. Sema kwa nguvu za Roho. Anaenda kutenda kazi huyu Yesu. Lakini Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nguvu za Roho. Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Wapendwa, haujajulikana bado. Nataka nikwambie habari njema. Huu ni mwaka wa kujulikana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu wa Shilo anakuja na nguvu kutumika pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Amen. Akaingia Galilaya, alafu habari zake zikaenea kila mahali. Amen. Habari zake zikaenea kila mahali. Kwa nini zilienea? Yesu naye alijitambua. Amen. Lazima tujitambue kwamba tuna nguvu. Tunaposema Yesu ana nguvu za kutumika, sasa hivi Yesu hayupo duniani, hafanyi kazi, na hiyo kazi amekuachia mimi na wewe. Alisema wazi kwamba mimi naondoka, kazi hii wewe utaendelea kuifanya na utafanya mambo makuu zaidi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen. Haleluya. Ni mwaka wako wa kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni mwaka wa kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 na 19, Yesu amesema 14 amerudi kwa nguvu za Roho. 18 anasema zile nguvu ni nini? Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Mpendwa, zile nguvu za Roho ni mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Ni upako. Amen. Yesu alirudi na nguvu za Roho. Alirudi na upako juu yake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa nini anasema hivi? Anasema kwa maana amenitia mafuta. Kwa hiyo zile nguvu zitamsaidia kuhubiri maskini habari njema. Nguvu zinasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Zile nguvu Wafungwa kufunguliwa kwao. Unasema wewe kuanzia sasa umefunguliwa na pepo anatoka. Kazi yako ni kutangaza, kama vile Zaburi ya 115 mstari wa 5, tangaza hukumu. Unatangaza wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Nguvu za Roho, mafuta ya Roho Mtakatifu yanakwenda kuwaacha vipofu kupata kuona tena. Amen. Na kuwaacha huru waliosetwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa Shilo anakwenda kuhubiri neno. Amen. Maanake hizo ni hekima za Mungu za kusema neno la hekima, neno la maarifa, neno la kinabii kwa tatizo na mafumbuzi yakapatikana. Jehova aishi milele. Haleluya! Huyu ni Mungu anayepaka mafuta watumishi wake. Kama Yesu alipakwa mafuta, mimi na wewe hivyo hivyo. Haleluya! Haleluya! Kazi ametuachia sisi. Yeye akuweza kwenda kuwafungua vipofu ni baada ya nguvu za Roho. Wapendwa, huu ni mwaka wa nguvu za matendo ya miujiza kutenda kazi kwenye maisha yako, mwaka wa nguvu za karama za kuponya magonjwa kutenda kazi kwenye maisha yako. Oh, mwaka wa nguvu za kuona yasiyooneka, burao kuona ataona kupitia macho yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi nguvu zitakusababisha kutoa unabii. Amen. Kuona mambo mbalimbali, mambo madogo madogo ambayo manabii wanaona. Ni mwaka wa kupewa nguvu mpya. Sema nguvu zaidi, nguvu za Bwana wa Shilo, nguvu za Shilo. Anasema kuwaacha huru waliosetwa. 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hiyo ni kazi ya nguvu, wapendwa. Ili mambo haya, ili Shilo pale, unaposikia Shilo lazima kuna majibu. Kwa sababu gani? Iko nguvu inayotenda kazi, ipo nguvu ya Roho inatenda kazi. Biblia inasema kwenye sura ya 10 ya Matendo ya Mitume mstari wa 38 kwamba Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Akazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Zile kazi njema alizitenda kwamba kwa kupitia nguvu za Roho. Nguvu za Roho. Sema nguvu za Roho. Alipakwa Yesu na akaingia Galilaya kufanya kazi. Wapendwa, ni mwaka wa nguvu za Roho kutenda kazi, ni mwaka wa Shilo kudhihirika. Haleluya! Pokea nguvu za kitumishi. Haleluya! Mwenyewe amesema atakupatia nguvu za kutenda kazi za kila aina. Haleluya! Na nguvu hizi zilimsababisha Yesu kujulikana kila mahali. Habari zake zikaenea Galilaya yote na kando kando huko. Haleluya, haleluya. Kwa nini haujulikani mwanangu? Kwa sababu nguvu za Bwana hazijafanya kazi. Amen. Habari zako hazijaenea. Zikienea hapa unanunua haraka sana hapa. Unaanza kujaza mpaka kwenye ukuta kule. Baadaye unaenda kuongea na majirani. Tafadhali jamani, na watu Shilo, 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 Shilo. Nyomi imekuwa nyingi mahali hapa. Hapo hatutoshi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mwaka wa nguvu, ni mwaka wa nguvu kutenda kazi, na ni mwaka wa habari zetu kuenea. Zitaenea katika jina la Yesu. Shangilia Bwana vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mwaka wa Shilo. Amen. Wapendwa, ni mwaka wa kufanya maajabu. Haleluya, haleluya. Haina maana yale ya mwaka jana yamekoma. No, wewe fikiria kama nguvu hizi zitaenda kufanya kazi, yote uliyosubiria mwaka jana yanakwenda kutokea. Haleluya! Praise God. Niliwaambia jana kwamba hatujayatupa maneno yaliyopita. No, Mungu anaendelea kujenga Juu yake. Haleluya, haleluya. Ni Mungu wa maagano anajenga juu yake. Amen. Anakwenda kujitokeza kwetu kama Shilo. Praise God. Mungu ambaye anakutana na mahitaji yako. Mungu ambaye atakupa kile ulichokitaka. Haleluya, haleluya. Praise God. Nimepata neema wapendwa. Nimemwona Hana mtumishi wa Bwana. Mama wa nabii Samuel. Praise God. Amesimama na Samuel nabii huko Shilo. Praise God. Huko Shilo. Nataka nikwambie mpendwa, nataka nikutangazie, ni mwaka wa maono, ni mwaka wa macho yako kuona katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa macho yako kuona nabii Hana na mwanaye nabii Samueli. Praise God. Haleluya, haleluya. Huko Shilo huko. Huko Shilo huko tutakutana na Bwana. Huko Shilo huko tutakuwa na kicheko. Huko Shilo huko tutalala miguu juu. Praise God. Kama hujawahi kulala miguu juu utalala. Umekunja nne yako, umefunga zile kanga pembe nne kwenye mti, zina swing swing swing. Haleluya. Umekaa unapunga kivuli. Haleluya, haleluya. Na utaulizia juisi iko tayari hapo. Praise God. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa Shilo. Haleluya. Mwaka wa kupumzika, mwaka wa kufurahi, mwaka wa kumwambia Bwana nimekuona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutafanya maajabu mwaka huu. Mikono yako inaenda kufungua wagonjwa. Mikono yako inaenda kutenda miujiza. Mikono yako inaenda kuponya yasiyoponyeka. Mikono yako inaenda kufufua wafu. Sauti yako inaenda kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Inaenda kutangaza ufufuo kwa waliokufa. Haleluya, haleluya. Ni nguvu za Roho ambazo alikupa Bwana. Uko Shilo, uko Shilo, uko Shilo. Mwaka wa nguvu zitaonekana kupitia wewe. Ni mwaka wa kuto, ni mwaka wa watu kutukimbilia. Ni mwaka wa watu kutukimbilia. Ni mwaka wa watu kutukimbilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni mwaka wetu wa kutambulishwa. Praise God. Utatambulishwa kwa ambao walikuwa hawakufahamu. Mwaka wa kujulikana. Kwa nini ukajulikana? Ni kwa sababu ya nguvu. Kwa nini ujulikane? Ni kwa sababu ya nguvu. Kwa nini ujulikane? Kwa sababu ya nguvu. Yesu alipopata tu zile nguvu, habari zake zikaenea. Habari zake zikaenea. Kwa sababu alifanya mambo ya ajabu kwenye macho ya watu. Mambo yasiyostahilika kusema yakawezekana. Sema mimi nitavaa nguvu. Haleluya. Nitafungua visivyofungulika. Nitakuwa sababu ya watu kufanikiwa. Nitakuwa sababu ya kuzimu kuchukia. Nitakuwa sababu ya watu kucheka. Na ikawa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni mwaka wa kupokea matunda zaidi. Oh, praise God. Ni mwaka wa kupokea. Haleluya. Na ni mwaka wa kugawa. Sema mwaka wa kupokea na mwaka wa kugawa. Mwaka wa kusambaza matunda. Haleluya. Utapokea nguvu, utasambaza matunda ya uponyaji, matunda ya afya, matunda ya fedha, matunda mengine utayasambaza kupitia nguvu alizokupa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mwaka wa kushuhudia kusanyiko la Shilo. Mwaka wa kwanza kushuhudia kusanyiko la Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
Lazima litimie. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Watu watakusanyika kuabudu, watu watasimama Shilo kama Hana wakiwa na zawadi zao, matunda yao. Haleluya, haleluya. Mwaka ni mwisho wa kuja mbele za Bwana una zawadi. Praise God. Ni mwaka wa kupokea zawadi na kuwaonyesha watumishi Bwana amekutana nami. Covenant. Ni mwaka wa kusema Bwana amekutana nasi. Hakika Bwana atakutana nawe. Amen. Hautapungukiwa jambo mikononi mwako uliotamani sana. Mungu ni mwaka wako wa kutenda, na kadiri ninavyoongea Bwana anafungua milango. Haleluya! Iliyoshindikana, malaika tayari wapo kazini kuitendea kazi kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka huu ukacheke sana mwanangu, ukacheke sana mwanangu, ukafurahi sana mwanangu. Haleluya, haleluya. Ni mwaka huu utaona maadui wakigeuka, wakishashindwa wanageuka, wanataka urafiki. Praise God. Maadui zako wamekushindwa, watakushindwa, watapiga mweleka. Ni mwaka wa kutembea kibabe. Haleluya. Mwaka wa kutembea bila hofu. Praise God. Wakikushikatisha kwa damu humu, wanataka kutisha kwa sababu wameona kinachokuja. Ni kile ambacho hakitishiki, kile ambacho hakitetemeki. Haleluya, haleluya. Hautatetemeshwa kamwe. Praise God. Hautatetemeshwa kamwe. Shetani anapofanya hiyo michezo, wala haitakufikirisha chochote. Unatembea tu ukimjua Mungu wako, Bwana wa Shilo. Praise God. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka wa Bwana kukutana naye tena. Ni mwaka tena wa kutembelewa na Bwana. Ni mwaka wa kujiliwa na Bwana. Hiyo tunaipata hiyo kwenye Samueli ile ile wa kwanza, angalia sura ya 3 mstari wa 21. Ukishakuwa Shilo mpendwa, Mungu hakauki hapo. Ni mwaka wa kutokaukiwa na matembeleo ya Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Haleluya. Biblia inasema kisha, oh sorry. Niko Samueli wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Praise God. Sema naye Bwana akaonekana tena. Shilo ni mahali ambapo Bwana anapenda sana. Ni nyumbani kwake. Hautapungukiwa na matembeleo ya Bwana mwaka huu. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana alijifunua kwa Samueli huko Shilo. Haleluya! Alijifunua kwa Samueli huko Shilo na akaonekana tena. Ni mwaka wa Bwana kujifunua kwako mpendwa. Kama amesema ni mwaka wa Shilo, basi ni mwaka wa wewe kumjua vizuri Bwana. Ni mwaka wa Bwana kujifunua kwako vizuri. Haleluya, haleluya. Uwe tu makini usije ukapinga mtembeo wa Bwana ukahisi ni Mungu unayemjua tayari na matembeo yake. No, atakuja kwa njia ambayo yaweza kukushangaza na wewe unaweza kukataa ukasema, huu ndio mtembeo gani huu? Nikimwambia huu nabii yake lini atanielewa kweli? Huyo ni Mungu wa Shilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata kwa Musa alijitokeza kwa upya na akamwambia, ukimuuliza Ibrahimu habari zangu hizi nitakwambia, atasema hapana, wewe sio Mungu, kwa sababu alitokea kwa upya kama Jehova. Praise God. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaweza kutembelea.
Asifiwe sana. Alijionyesha kwa Samueli, akamjifunua kwake tena, akamtembelea tena huko Shilo. Wapendwa, hapa ndio Shilo. Mimi niko Shilo. Haleluya. Hapa nilipo huu ndio Shilo. Praise God. Bwana akutembelee mwaka huu. Praise God. Bwana akakupe shuhuda mwaka huu. Praise God. Bwana akajifunue tena mwaka huu. Mungu wa Shilo akakutane nawe tena na tena na tena na tena na tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa tayari kusikia sauti ya Bwana mwaka huu. Uwe tayari kusikia vizuri sauti ya Bwana mwaka huu. Uwe tayari kutembelea na maono yasiyosemeka mwaka huu. Haleluya, haleluya. Kuwa tayari kupokea mtembeo wa Bwana wa tofauti sana mwaka huu. Acha kumkariri Bwana mwaka huu. Bwana atakaririwa tena. Ukitaka kuwafurahisha watu utakosa mtembeo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendo, Mungu asipunguke kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu asipunguke kwako. Mungu wa Shilo asipunguke kwako. Lolote unalolihitaji leo ninatamka kama nabii wa Bwana wa madhabahu hii ya Covenant Love Fellowship, lolote ulilolihitaji Mungu unayemtumikia Shilo akalifungua mwaka huu, ukapokee ulichokitaka mwaka huu. Oh, praise God. Hallelujah, hallelujah. Nasema hivi, chochote unachokihitaji Bwana aliyonionyesha Hana na Samueli wakiwa na dhabihu zao ndani ya hekalu la Shilo, Mungu aliyenituma kwako nilete hili neno. Huyo ni Mungu asiyesema uongo, anataka kutendea mema. Ninataka chini ya upako huu ukapokee unachokihitaji mwaka huu. Bwana akakushangaze mwaka huu. Bwana akakutembelee mwaka huu, ukatembee katika nguvu za Roho mwaka huu. Leo ikiwa tarehe 1, pokea hilo na lisipungue katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninawabariki watoto wako Bwana. Thank you Lord. Ni nguvu zako Bwana zimetenda, ni nguvu zako Bwana zitatenda tena na tena. Na kwa kuwa Bwana Yesu utajifunua kwetu, utajidhihirisha kwetu, hakika kazi yako haitakuwa kama ilivyo tena. Maadui watasaga meno yao, maana wataona mambo ambayo Bwana anatenda pamoja na sisi. Tazama, tuko tayari Bwana kubarikiwa na kuibeba baraka hii. Oh, we give you praise Lord. Hatutalia tena, tutacheka. Hatutapata shida tena, tutapata raha. Hatutataabika tena, tutapumzika. Mungu wetu, asante. Malaika zako Bwana watembee kila mahali wakatupiganie kuanzia dakika hii, kuanzia leo tukaanza kukutana na shuhuda zisizosemeka, shuhuda za tofauti kama nilivyosema na pia Bwana katika madhabahu hii, kuanzia leo tarehe 1, nataka malaika wa Mungu wakutendee yasiyotendeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka 2024 ukawa mwaka wa neema kuu, neema kuu. Hakuna jambo litakaloshindikana kwako. Never in Jesus name. Never katika jina la Yesu. Never. Thank you Jesus. Asante Bwana. Anayedai haki yake Bwana, leo hii natangaza kila wanaohusika wakaachilie kwa ajili ya faida ya mtoto wa Shilo leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea ushindi wa kila kitu unachopambania. Pokea chako, shetani atakunyang'anya unachokistahili katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Thank you, Lord Jesus. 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 Shika tumbo lako. Natamka uzima kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Natamka kuponywa kwa tumbo lako katika jina la Yesu. Litabeba miujiza, litabeba baraka, litabeba Mungu wa Shilo ambaye hashindi jambo katika jina la Yesu. Alichokifunga Ibilisi ninatamka leo kimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumbo lako litabeba nguvu za Mungu, utabubujika katika roho, moto wa Mungu utawaka kwenye tumbo lako, waka kwenye tumbo lako, hakuna kitakachoshindikana kwako katika jina la Yesu. Ukapokee ardhi mwaka huu, ukapokee kujenga mwaka huu, ukapokee biashara mwaka huu, ukapokee fedha mwaka huu. Ulirudishwa nyuma, ninataka kwa nguvu ya Shilo, songa mbele, songa mbele maradufu katika jina la Yesu. Ninakupa neema kazini, ninakupa neema kazini, jina lako likatajwe na kuwa promoted zaidi ya pale ulipo katika jina la Yesu. Nimesimama kwenye madhabahu ya Shilo, natamka katika nguvu na upako wa kinabii wa Bwana Mungu wa majeshi, ndivyo itakavyokuwa wala si vinginevyo, katika jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Oh, umesubiria pesa, nasema pesa ikaachilie huko iliko ikakufuate, maana baraka umfuata Bwana wa Shilo.